Swali langu, na Simba ni GSM?
Mnaweza kwenda pale Yanga nikapiga makofi ya Ally Kamwe, nikapiga makofi viongozi wote, na nikaenda mahakamani na mimi nikashinda kesi.
Mandala vuta pumzi.
Nimekuuliza swali, na Simba GSM?
Narudia wewe, naenda napiga makofi wote na naenda mahakamani na kesi mimi nashinda.
Mandala vuta pumzi.
Ya.
Vuta pumzi Mandala.
Simba GSM?
Okay.
Dada, wakati Mandala anavuta pumzi, tuambie wewe ulisikia taarifa ya kesi yenu ambayo ilikwenda kasi na mpaka sasa.
Ndio.
Hem, zungumza wewe ulielewa nini kwenye ile taarifa na unachokielewa mpaka sasa kabla ya kurudi kwa Mandala.
Nilielewa kwenye taarifa iliyotoka kasi. Unajua tatizo ni lugha. Watanzania wengi mnamezwa na kutokujua lugha ya Kiingereza. Na ndio maana hata bodi ya ligi walienda kutafuta mwanasheria Kenya, kwa sababu lugha ya Kiingereza Tanzania ni tatizo. Ndio maana kila mtu kaja na maneno yake. Yanga kashindwa kesi, Yanga kaangukia pua. Kila mtu anaandika jinsi anavyojua, kila mtu anaongea kitu ambacho anajisikia, kwa sababu tu Yanga ni timu ambayo imekuwa ikitukanwa na inakaa kimya. Siku ikisema kwamba ifate sheria, hakuna kiongozi wa mpira yeyote kwenye nchi hii, hasa viongozi wa Simba watabaki salama, kwa sababu hata Mangungu alishawahi kuitukana Simba Yanga kwamba wanaongozwa na marofa, umeelewa?
Kwa tatizo ni lugha. Kwa tatizo ni lugha.
Wanakaa kimya. Tatizo la Watanzania wengi 75% ni lugha ya Kiingereza.
Tufahamishe ikoje?
Ikoje? Hawajui lugha ya Kiingereza. Kwa sababu kama mtu anakuja anakuambia Yanga wameshindwa tena kesi, na wakati kazi walichosema ni kwamba Yanga ameruka kiunzi, alitakiwa apewe apeleke malalamiko TFF kwamba Yanga ameenda moja kwa moja kasi pasipo kwenda kulalamika TFF au bodi ya ligi, si ndio? Na wakati kasi wana kanuni yao, ili uweze kupeleka malalamiko ya rufaa ni siku 21. Kama mpaka leo hii Young Africans tangu ameandika barua kupeleka TFF hajawahi kujibiwa. Je, unafikiria Yanga angepeleka malalamiko angejibiwa kwa wakati ili apate rufaa ya kwenda kasi?
Sawa, hapo Mandala umemsikiza vizuri dada?
Nimemsikiliza vizuri.
Wewe unazungumza nini?
Lakini namshauri, anaona kipindi anaongea mimi nanyamaza, sasa anaona? Yaani ndio maana kuongea. Yaani mimi nikiongea wewe unanyamaza, nikiongea mimi na unyamaze. Namsaidia yeye na Yanga wenzake. Yaani yeye na maana nahisi uongozi wa Yanga kidogo kuna shida. Kwa sababu haiwezekani kila kesi mnabuma. Ni kitu cha kushangaza. Mimi ningekuwa shabiki wa Yanga saa hizi mimi ningeujaji uongozi.
Kila kesi?
Kila kesi wanabuma. Kesi ya Bernard Morrison, kesi ya Bernard Morrison amebuma.
Mfano kesi gani? Mfano kesi gani?
Kesi ya Kagoma amebuma. Kesi hiyo amebuma. Mimi ningejaji, nisingeleta uchawa wala kushadadia. Tuna shida gani na tatizo gani? Tafsiri sahihi au somo sahihi ni mwanasheria wao kujiuzuru. Leo anaita propaganda eti alijiuzuru kabla hii kesi. Kwa nini ajiuzuru leo? Kwa nini taarifa itoke leo? Tuyaache. Cha kuelewesha mashabiki wa Yanga.
Sawa.
Unajua bodi ya ligi ndio baba wa ligi.
Ndio.
Bodi ya ligi ndio ina haki ya kugairisha mechi au kutogairisha mechi. Tuongelee mfano, goli lile la offside lifungwe. Goli lile la nini? La offside. Lakini imefungwa na refa kaeka kati. Refa atakula adhabu yake, lakini goli itabaki pale pale, si ndio? Kweli bodi ya ligi waligairisha mechi kimakosa, lakini mechi imefanya nini? Imeahirishwa. Tunaelewana vizuri? Mechi imefanya nini? Imeahirishwa. Kwa hiyo Yanga walitakiwa kama wanataka kushtaki bodi ya ligi au kama wanataka wana wasiwasi na matokeo, walitakiwa waanze kwanza ngazi za chini, ndio waende wapi kasi. Alafu kasi ile kasi sio mahakama, kasi ni suluhisho. Yaani kasi inaenda kufanya masuluhisho, sio kwenda kumshtaki mtu. Kasi inaenda kufanya nini? Usuluhisho. Ndio maana kasi wamewarudisha hawa, nendeni kaanzeni huko chini mlipotokea. Hao watu wenyewe wanaambiwa kaanze chini, ndio watu ambao hao wamewatukana, ambao wamesema wajiuzuru hawafai, kwa sababu wameambiwa anzeni wapi? Bodi ya ligi washamtukana Mruto, si mzee Mguto washamtukana tayari, washamwambia hafai ajiuzuru. Ndio anatakiwa yeye awe Pilato akuhukumu hiyo kesi. Haya, wewe ndio nakuuliza swali. Mimi nishakutukana, naenda ngazi za juu afu naambiwa nije kwako nifanyie suluhisho, hapo nishakutukana. Wewe unachukua maamuzi gani?
Yule si mzazi.
Dabi itapangwa, walete timu, wasipoleta pointi 15 zinapokonywa na wanashushwa daraja, wanaenda daraja la tatu.
Nakuuliza swala mwisho Mandala, haki ya Yanga kwenye hiyo kesi, haki ya Yanga iko sehemu gani?
Hamna haki. Kuna haki gani? Haki itoke wapi? Haki wangepata kasi. Kwani si ndio mahakama ameenda? Kama kasi yenyewe ameshindwa kuwapa haki, haki wataitoa wapi? Nikuulize swali mwandishi. Haki wataipata wapi? Nijibu. Nijibu wewe.
Ngoja nijibu dada.
Kasi wameshindwa kutoa haki, ndio ambacho tunaamini kwenye haki.
Ngoja kujibu dada.
Ah, wewe jibu, wewe ndio umeniuliza. Haki wataitoa wapi?
Ngoja kujibu dada. Ngoja kujibu dada.
Haki wameshindwa kupata kasi, ambao wameamini ndio kwenye haki kule. Wameruka viunzi wakaenda kule kasi. Haki imeshindikana kupata, wataitoa wapi haki?
Naam.
No kesi, nothing.
Nataka nipokee MC, nataka nitoke nije kwako.
Nothing, hamna kesi. Dada, chezeni, vueni jezi tuwe kucheza dabi.
Ili ligi iwe nzuri. Acheni kushawishi watu hatucheze hatucheze. Mvue jezi mje tucheze, mumkabe Mpanzu yule.
Hivi leo alikuwepo uwanjani?
Wewe hujamuona? Uje umkabe Mpanzu. Utembee na Mpanzu.
Sijamuona Mpanzu leo.
Kwanza ukicheza na Simba, kwani nikupe faida ya kucheza na Simba? Ukicheza na Simba wachezaji wanajisafisha nyota. Wanacheza na wachezaji wa timu namba 4 Afrika. Yaani akitokea mchezaji wenu anamkaba Mpanzu, anakuwa anaonekana dunia nzima, kwa sababu Mpanzu anavyotembea uwanjani DStv ipo nyuma anatembea kamera zake anaonekana. Kwa hiyo kuna faida ya kucheza na Simba. Hata nyinyi mashabiki wa Yanga mtaenda kukanyaga pale kwa Mkapa. Msipocheza na Simba mtokanyaga kwa Mkapa pale. Yaani narudia, msipocheza na Simba kwa Mkapa mtogusa.
Kwa nini?
Ili mguse kwa Mkapa mcheze na Simba. Kama mtaki hamna na kucheza na nani kwa Mkapa?
Kwani uwanja wa Mkapa si uwanja ambao wanautumia Yanga na Simba?
Utacheza na nani?
Swali, uwanja wa Mkapa si uwanja anaotumia Yanga na Simba?
Sawa, wewe msimu unaenda kucheza mechi gani pale?
Sikashamaliza mechi zake.
Ule mechi ndio nimekwambiaje? Ili uende kwa Mkapa cheza na Simba.
Hatuna shida ya kucheza ya kutumia uwanja
kama hutaki kwenda kwa Mkapa Basi utacheza hapa mpaka uzeeke.
basi wa nyumbani huu hapa.
Sisi tunaenda kwa Mkapa, tunaenda kuenjoy. Na kiingilio mechi yetu. Sikiliza, mechi yetu ya kafu.
Kwani mlichimbia nini? Maana
kiingilio 30,000.
Kuna wakaguzi walikuja wakatoa vichwa vya mbuzi. Mlichimbia nini pale?
Kiingilio mzunguruko 30,000.
Mlichimbia nini?
Na nyinyi hela hamna, mtaingia.
Mlichimbia nini pale?
Yanga kwenye sakata hili la kesi hii ya kasi, umemsikiza Mandala anasema hamna haki. Wewe kama mwana Yanga unazungumza nini?
Shabiki wa Simba ni lazima aongee hivyo kwamba hamna haki, kwa sababu ndio midomo yao ilivyo siku zote kwamba Yanga hana haki, Yanga hajawahi kushinda. Umeelewa?
Utueleweshe na wanaokutazama haki ya Yanga iko sehemu gani na kwa faida ya wana Yanga wengine.
Mimi naomba nikuulize swali. Kuna kanuni gani inayosema kwamba usipofanya mazoezi siku moja kabla ya mechi usilete timu?
Mandala, bahati nzuri uko hapa kunisaidie kujibu.
Ndio.
Umemsikiza dada?
Yaani hapo tunarudi nyuma. Wao walishasema hapo wameonewa, wameenda kasi ambayo ndio kwenye haki. Kule wenyewe wamekosa haki, haki wataitoa wapi?
Umeulizwa swali, jibu swali.
Sasa mimi siwezi kujibu kwa sababu tushapita. Nikirudi nyuma huku mtasema tunaonea, kwa sababu huku mlishauliza maswali mkaonekana hamna haki. Mkaona mnaonewa mkaenda kasi. Kasi na maone, nendeni FIFA. Hapa nendege mwende FIFA. Yaani nendeni FIFA sasa. Yaani mkienda FIFA mnazidi kuzidhalilisha. Hapa yenyewe kwenda kasi mmejidhalilisha. Mkienda FIFA ndio mnazidi kujivua nguo. Cha msingi vueni jezi, hatuchezi mje uwanjani basi. Shughuli moja.
Ni kitu ambacho hakiwezekani.
Basi basi mtapokonya pointi 3, mtapokonya pointi 15.
utacheza na
Sawa. Sawa.
Dada, tujamaliza, tunamalizia kwa sekunde kadhaa hapa. Tumalizie kwa sekunde kadhaa. Weka. Dada, tumalizie bana. Sawa, sisi tumalize kwa upande wako sasa. Dabi ipo haipo?
Dabi hamna.
Tumeona bodi ya ligi jana walitoa taarifa yao, kama wewe utakuwa umeiona. Wanasema kwa sasa wanachokifanya ni kufanyia marekebisho ratiba, kwa sababu ligi iko mwishoni ili ligi imalizike. Lakini miongoni mwa michezo ambayo inatazamiwa pia kufanyiwa marekebisho ni mchezo wa dabi ambao uliahirishwa, na wakasema wataitoa taarifa mapema ya mchezo huo wa dabi.
Kwa nini wanakimbilia kupanga ratiba pasipo kusema kwamba wanatakiwa wakae chini na Young Africans? Kwa sababu ndio kauli waliopewa na kasi kwamba nendeni mkamalizane. Kwa hiyo wao wanatumia makali walionayo kwamba tayari sisi ndo tuna makali, tumeshika sehemu yenye makali, tunaenda kupanga tarehe kwamba ili mechi ichezwe, ili kusudi tu Yanga akionekana hajapeleka timu aonekane na makosa, wakati anatakiwa akae chini na Young Africans kwa mujibu wa maelezo ya kasi, nendeni mkamalizane. Hawajaambiwa nendeni mkapange tarehe mechi ichezwe, wameambiwa nendeni mkaanzie ngazi ambayo inatakiwa kuanziwa. Kwa hiyo Young Africans anatakiwa andike barua apeleke TFF. Isipojibiwa ndo tutakuwa sisi na majibu sahihi kurudi kasi kwamba sisi tumeenda bodi ya ligi, tumeenda TFF, majibu waliotupatia ndo haya hapa.
Na t-shirt yenu ya mchezo kabisa. Bana, mtu wa mic.
Ya hatuchezi.
Tuone maandishi hatuchezi. Toa mic kidogo.
Hatuchezi.
Huoni kama Yanga ndio mlitakiwa kwanza muandike hizo barua mfuate kanuni kama mlivyoelekeza?
Yaani kufuata kanuni ipi yani?
Mstopishe kwanza, mweke order kwanza, bodi ya ligi isipange ratiba ya mchezo. Je, Yanga wamefanya hicho kitu cha kwanza?
Tuweke oda ya nini yani?
Ya kwamba bodi ya ligi isipangie tarehe huo mchezo.
Kwani wao walivyoambiwa kwamba nendeni mkamalizane, wameambiwa waje wapange tarehe ya mchezo?
Wao wanaweza kupanga wao.
Nimekuuliza swali, wameambiwa nendeni mkapange tarehe ya mchezo au wameambiwa nendeni mkae chini myamalize?
Yanga ndio mmeambiwa hivyo mwafate kama umesema vizuri.
kwamba Ndio tumeambiwa kwamba tuwafate.
Mnabidi mfate bodi, mfate sheria za ndani kwanza.
Ehe.
Alafu mkimaliza, ina maana mnachotakiwa Yanga kufanya ni kuandika kwanza bodi istopishe mchezo wenu kwanza kabla ya yote.
Umemsikia mzee Mkuto alichokiongea leo asubuhi?
Mzee Mguto amesema yeye toka mwanzo alijua kwenda kwenu kasi ni kichekesho.
Ehe. Malizia, hujamaliza?
Mimi nimenukuu hapo.
Hapo tu kwamba tulijua Young Africans wakienda kasi ni kichekesho, hawawezi kutoboa, si ndio?
Ni vichekesho.
Tuna Mungu, si ndio? Alilitaja na neno Mungu, si ndio? Sasa kiongozi wa bodi ya ligi, yeye kama mwenyekiti wa bodi ya ligi wa vilabu vyote, hivi ndo anatakiwa atoke huko aje azungumze kwamba tulijua Yanga anaenda atoboi, au alitakiwa aje atafute suluhisho?
Bwana, tumalizie, umezungumza muda mrefu. Kifuatacho sasa kwa wanaokutazama mashabiki wa Yanga, maana unawakilisha wengi. Mwana Yanga mwingine ambaye labda hajui hata cha kufanya, ajue nini ambacho kinafuata sasa hivi.
Hatuchezi.
Basi.
Basi.